Taasisi sasa ya uelimishaji, tunaamini kwamba mnatumia maadhimisho ya Sabasaba, maadhimisho ya Nane Nane katika kuelimisha. Ni prosesi gani ambazo mnazitumia mnahakikisha kwamba kweli watu wanaelimika na kile ambacho kinatolewa katika taasisi hii?
Kinachotufanya tuwe na imani, kwanza ile mikutano ya kwenye mihadhara ya serikali za mitaa, mabalozi wa nyumba kumi, alafu kwenye redio ndo zinakuja hizo sherehe kubwa za Nane Nane na Sabasaba. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wameshapata elimu ya kutosha, na sasa hivi hata mtu ukimuuliza kuwa nini maana ya unyanyasaji wanajua, na wakishaona mtu anafanyiwa unyanyasaji, hata wewe mwenyewe unayemfanyia unyanyasaji unaweza usijue kuwa anamfanyia unyanyasaji huyu mtu, lakini watu baadhi, majirani, viongozi wakaja kuripoti bila kujua wewe. Kwa hiyo watu wengi, jamii nzima imeshajua kuwa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji maana yake nini.
Kwa nini makanisa na msikiti iwe ni sehemu pia ya taasisi ambazo mnashirikiana nazo?
Tunashirikiana nazo kanisa na msikiti kwa sababu wadau wengi wanaweza kawa wanaona aibu, kwa hiyo anaamua aende kanisani, au matatizo ya ndoa, watu wanakuwa wanafungia ndoa misikitini na makanisani. Kwa hiyo watakapoanza matatizo ni lazima wakaanzie kule.
Ni njia gani ambayo kila siku inavyoitwa siku ni lazima muwe mmeshirikiana nayo? Ni taasisi gani ambayo yani kila siku mnashirikiana nayo mara kwa mara?
Wanasheria, mahakamani na serikali za mitaa. Ndiyo.
Kwa yule mwananchi ambaye anakusikiliza sasa hivi, kwa sababu ameshaambiwa kwamba dawati la jinsia, wazee na watoto ni pamoja na taasisi ya serikali za mitaa ndio ambayo inashirikiana nayo vizuri kabisa, afate prosesi gani za kuhakikisha kwamba anaanzia kwenye serikali za mitaa?
Atakapopata shida lazima ataenda kwa balozi. Akienda kwa balozi au kwa mwenyekiti wa mtaa lazima atamwandikia barua. Atakapomwandikia barua, hiyo barua itakuwa imeelekezwa moja kwa moja kuja kwetu sisi dawati. Na itakapokuja dawati, kama inatuhusu sisi dawati, tutaichukulia kazi inavyotakiwa. Na kama inawahusu ustawi, tutamwandikia barua aende ustawi. Na kama inahusu mahakama, tutamwandikia barua kwenda mahakamani.
Kuna wale wengine ambao wanakuja moja kwa moja kwenye dawati la jinsia. Wakati mwingine pia, je, mnawarudisha nyuma kuanzia kwenye serikali za mitaa au ndo mnakuwa mnawapokea na kuwasaidia moja kwa moja?
Akishakuja moja kwa moja, tunamsaidia moja kwa moja. Kwa sababu mtu anakuwa anajanga. Kwa hiyo utakapomrudisha kule, ina maana unamzidishia maumivu. Kwa hiyo tunakuwa tunamsaidia pale moja kwa moja.
Kuna hii taasisi ya hospitali ambapo umesema kwamba ni vizuri watu wakaenda hospitali za serikali. Mwingine atajiuliza kwa nini, kwani kuna ni lazima niende hospitali ya serikali ikiwa tayari nina kibali?
Ndiyo, kwa sababu ya PF3 haihusiki na hospitali za private, inahusika na hospitali za kawaida.
Nini ambacho unaweza kukisema kuhusiana na taasisi zote hizi ambazo zinashirikiana na dawati la jinsia?
Maoni yangu mimi nashukuru kwa taasisi zote tunazoshirikiana na naomba tuendelee kushirikiana kama ushirikiano wetu ulivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana taasisi zote kuwa pamoja na sisi dawati. Naomba ushirikiano huo uendelee.
Asante sana, nami nakutakia asubuhi njema.
Asante, nashukuru na mimi nakutakia kazi njema.
Asante msikilizaji, huyo ni Staff Sargent Sara kutoka dawati la jinsia hapa katika manispaa ya mkoa wa Dodoma, na kikubwa ambacho tumezungumza naye leo katika ana kwa ana au face to face ni pamoja na taasisi zinazoshirikiana na dawati la jinsia, ambapo pia ameweza kuainisha.